Kwanza mimi kiukweli nimpongeze sana Juma Jux. Ameandaa show anaenda kuifanya Nigeria, na hiyo show ya Nigeria amechukua baadhi ya wasanii. Kwa Tanzania nimeona kuna wasanii wawili, kuna Diamond Platnumz na Jaivah, yeye anakuwa msanii wa tatu. Kwa maana yake katika show yake ambayo anaenda kuifanya Lagos, Nigeria, amechukua wasanii kutoka Tanzania wawili. Then mwingine ambao mimi kiukweli nimefurahi kumuona anaitwa Qing Madi, yule dada aliyoimbaga American Love. Hii ni hatua kubwa sana kwa msanii wa Tanzania kwenda kufanya show Nigeria, sehemu ni ngumu, ambao ni soko gumu la kimuziki barani Afrika, kwa sababu kwenda kufanya show pale na wao wana wasanii wakubwa zaidi ya wasanii 50 wakubwa, mpaka wakukumbuke wewe waje kwenye show yako, sio kitu cha mchezo. Ukiondokana na Jux, kwa mara ya kwanza nimemwona Harmonize katangaza shows ambazo anaenda kufanya nje ya Tanzania. Kwanza atakuwa na show Zanzibar, then atakuwa na show Mwanza, halafu atakuwa na show Lagos, Nigeria. Hii nafikiri ya Lagos, Nigeria ni utoaji wa tuzo za Afrima ambayo itafanyika Januari 11, 2026. Mi kwa mara ya kwanza ndio nitaenda kumwona Harmonize ana perform kwenye tukio la utoaji tuzo, tena tuzo za Afrima ambazo ni very famous, ziko popular sana kwa sababu kila mtu anazifahamu na wasanii wengi wa Tanzania washashinda tuzo hizo. Nikiondoa uchoyo wa nafsi na kila kitu, nitachukua fursa hii kumpongeza Harmonize kwa sababu mtu kama Juma Jux tumezoea, amezunguka, ameenda London na Diamond wameperform, ameenda mataifa kadhaa, ameenda Lagos kaperform na sehemu nyingi. Diamond usiseme kazunguka mataifa kibao, mataifa zaidi ya 50 Diamond kasha perform. Ukija kwa Jaivah Nigeria, sio mgeni, amesha perform Nigeria wakati wimbo wake wa Mtoto Kauta. Lakini kwa Harmonize kwenda kupanda kwenye majukwaa makubwa, ukiondoa jukwaa la Trace Zanzibar, nawaza lini Harmonize tumeona ana perform kwenye majukwaa makubwa, sikumbuki. One thing niseme, Harmonize now, nilishai kuizungumza hii, ndio king of attention sasa hivi. Ana uwezo wa kuzungumziwa nchi nzima, hajatoa wimbo. Hii vitu tulikuwa tunaviona kwa Diamond miaka kadhaa nyuma before ya kuwa sasa hivi ni mkurugenzi, sio kuna vitu kavipunguza. Sio kwamba hawezi, bali kuna vitu kavipunguza, yani attention, kikikiki za ajabu, utu uzima pia ameshakuwa mtu mzima. Lakini now mimi trust me, game iko under Harmonize, anaijua game. Na ndio maana hata vitu anavyozungumza sisi sitaki kuzungumziwa, hawezi kufanya chochote. Eti asitajwe mbele ya Diamond, hawezi na haiwezi kutokea. Diamond amegonga muhuri kwenye career ya Harmonize ya mziki wake. Hata akifa tutataja jina la Diamond kwa Harmonize. Huwezi kuwa msanii mkubwa kama unategemea muziki peke yake ukukuze. Hiyo maisha sahau. Kuwa msanii mkubwa lazima uwe na uwezo wa kutengeneza story behind your music. Big shout out sana Makonde. Mimi najua sasa hivi unaijua game nje ndani, unajua kucheza nayo. Badilisha upepo, story yote imehamia kwako. Hiyo ni kitu ambacho kinakufanya uwe mkubwa kwenye industry.